Mambo zenu, welcome mara nyingine tena. Kwa wale ambao mlikuwa hamfuatilii channel yetu, naitwa Precious Simba, ni makeup artist. And leo tunaenda kujifunza jinsi gani ya kutoa makeup yako. Once umechoka, once umemaliza shughuli yako, once sasa unataka kupumzika na kutaka ngozi yako relax. Mara nyingi watu wengi sana wamekuwa wakicomplain like, mimi napenda kupaka makeup lakini makeup inazeesha. Of course yes, makeup inazeesha, lakini only if usipofuata masharti na vigezo. You know, wote tunajua, tunasikia katika kila kitu like masharti na vigezo kuzingatia. So even in the makeup, ukishamaliza kuitumia makeup yako kwenye sura yako, unaitoaje? Una prepareje ngozi yako kwa ajili ya siku nyingine ambayo utakuwa hauna makeup? Kwa sababu unatakiwa uipende ngozi yako with au without makeup. So today tunaenda kuongelea like nifanyeje nikiwa nyumbani with the products ambazo they're very easy kutumia, they're very affordable na zinapatikana mahali pengi, to treat your skin, kuitunza ngozi yako baada ya kumaliza matumizi ya makeup kwenye sura yako. So ungana nami from now till the end, kwa sababu najua utapata vitu vizuri sana na you'd love the process. So tunaenda kuonyesha products ambazo tunatumia. Well, at least you see nimewambia ni affordable na zinapatikana. So mimi mine nyingi nimezipata nzuri, nyingine they were presents nililetwa na marafiki zangu. So first of all, we would want to have wipes. Mimi nimetumia baby wipes inaitwa Hobby, lakini unaweza ukatumia wipes zozote zile as long as ziwe tu na unyevunyevu wa kutosha. Apart from that, nina Palmer's Shea Formula. This is a moisturizer and body lotion. So to me naitumia kama moisturizer baada ya kusafisha ngozi yangu. Na hii nimeipata Zuri House of Beauty. Well, mwanamke yoyote yule anayependa vitu asilia, I'm sure hiki kitu kila mtu anacho. So kutoa makeup kwa asilimia kubwa natumia mafuta ya Parachute. Ni mafuta ya nazi, mafuta ambayo yanapatikana kila sehemu. So kwa nini usijali ngozi yako baada ya makeup wakati vitu kama hivi they're very easy to get. Mimi yangu nimeyapata Zuri, but I'm sure yako mahali pengine pengi, but you can check on Zuri House of Beauty na utayapata. Then I have this is inaitwa Perfect Moisture Foam. Hii ni foam ambayo unaweza ukaitumia instead of kutumia maji, na ina clean sura yako, inasafisha sura yako na kutoa makeup yote kwa asilimia 99.9. So this is a present nililetewa, lakini I'm sure zipo kwenye pharmacies unazipata. So yenyewe inaitwa Perfect Moisture Foam, imetengenezwa na hao wanajiita Dermafin, ni wa China. So it's more herbal, sio chemical based, ni herbal. Na mimi napenda sana ngozi yangu, huwa napenda vitu ambavyo ni very very natural. So this is what I'm gonna use too. And the same company wana hizi wanaita hydrolifting mask. Ni moisturizing and rejuvenating effect. So hii hapa unapomaliza kusafisha sura yako kabisa, you need to have that glow. Yani unajua ngozi fulani hivi unaiona, yani inang'ara muda wote, ngozi ya ujana. Hata kama if you use this mara kwa mara, ngozi yako inapunguza ule uwezo wa kuzeeka haraka, au hata kama ilikuwa imezeeka haitorudi kabisa, lakini itakuwa to a point ya kwamba hata mwenyewe ukijiangalia kwenye kioo unajipenda. So this is one of the best hydrolifting mask. Na sisi kama Goddess Glam pia tunai supply, na pia mtu anaweza akaja na akafanya at the same time. Mwishoni, I love facial spray. Facial spray mimi zinanipa, I don't know, napataga vibe fulani hivi. Sio lazima sana, but it is very nice. Hii inaitwa Mario Badescu Skincare. Yeah, ni facial spray with aloe, cucumber and green tea. Kila mtu anajua aloe vera jinsi gani ilivyokuwa ni mmea mzuri kwenye ngozi yako. Kila mtu anajua tango, cucumber, tango. Tango ni essential katika skin, inaipa ngozi nuru kubwa sana, na wengi wetu tumetumia kiasili. So this is an essential for me. As nimesema napenda vitu natural. This pia ni imetengenezwa from the herbals zenyewe kabisa original, na hii pia nimeipata from Zuri. So you can check on them and get it and love your skin, kwa sababu ngozi nzuri inafanya mwanamke ajiamini, ajipende na furaha muda wote. So please take care of your skins. Well, so baada ya kuonyesha what I'm gonna use, Then we will go to the procedure, like nitaelezea moja moja before hatujaanza kufanya. So first of all, natakiwa kuchukua my wipes ambazo nimesema ni hivi, ni vitaulo ambavyo vina maji maji kwa ajili ya kufutia sura. Lakini before I use this, I have to use Parachute. So nitapaka Parachute ya kutosha kwenye ngozi yangu yote ya uso. So hii Parachute inasaidia kumelt, kuyeyusha makeup ambayo inakuwa iko kwenye sura yangu. So definitely baada ya kuipaka hii, I would stay like dakika moja, then nitatumia wipes zangu nitafuta kila kitu. Na we mwenyewe you'd find kwamba it's so easy, yani ni rahisi sana, makeup yenyewe tu inatoka, yani inatoka tu kirahisi. And pia ni healthy kwa sababu mafuta ya nazi wote tunajua yana kazi gani. Yani hamna mwanamke yoyote wa Kiafrika, wa Kitanzania ambaye hajui nafasi ya mafuta ya nazi kwenye ngozi na nywele. So it's a very nice product kutumia wakati wa kutoa makeup yako. Lakini je, baada ya kutoa utabaki na uso ambao umejaa mafuta, and hakuna mtu anapenda yani kuwa na uso wenye mafuta mafuta all the time. Tutakuja kutumia hii Perfect Moisture Foam. In case labda hauna hii na bado unataka kuendelea na skincare yako, unaweza kutumia maji na sabuni, lakini sabuni ambayo iko friendly kwa sura. Unajua ngozi ya uso iko tofauti na ngozi ya sehemu nyingine za mwili. So lazima hiyo sabuni iwe very, wazungu wanasema mild, kwa Kiswahili I think, yani sabuni zilizopoa, sio sabuni zenye kemikali. So mimi nitatumia Perfect Moisture Foam ambayo ni mbadala wa maji na at the same time inatoa makeup na vile masalio vyote vya makeup. So baada ya kusafisha uso wangu na hii Perfect Moisture, then nakuja sasa ku mask. When you're applying a mask on your face, hii ina kazi mbili, ina moisturize na kurejuvenate. Lakini pia inakusaidia kutoa excess kama kuna kitu chochote kilibaki accidentally. Though hii hapa yani na uhakika kabisa this it gets out, inatoa kila kitu ambacho kilikuwa hakitakiwi kwenye ngozi yako na kuipurify ngozi na kuiacha ikiwa very clean. So hii hapa inakupa a total moisture kwenye ngozi ambayo kila ngozi ya binadamu inachokosa mara nyingi huwa ni moisture. Or if you can really get as much moisture as possible kwenye ngozi yako, itakusaidia sana na kuifanya ngozi kuonekana ya kijana na ikiwa inang'ara masaa yote. So then nitaweka hii for 15 minutes, then after 15 minutes nitaitoa. Baada ya kuitoa, I would wait for it to dry up. Then nitakuja nipake a little bit of Shea Formula Palmer's, yeah, ambayo na yenyewe nimeipata from Zuri. So if you want something like this very genuine, you'd get it there. So I would use Palmer's kidogo, just a small pinch kwenye ngozi yangu kwa ajili ya kuendelea kuifanya ngozi yangu iendelee kuwa na moisture kwa muda mrefu zaidi. Then mwishoni kabisa, mimi bila spray I don't feel good. So this Mario Badescu skincare ambayo ni facial spray ambayo ina aloe vera, ina cucumber na green tea. So mostly nahisi hamna mwanamke yoyote au Mtanzania, Mwafrika yoyote asiyejua faida za aloe vera kwenye ngozi, na hakuna mtoto ambaye hajui tango lina kazi gani kwenye ngozi ya binadamu. So you can imagine, na hii ni one of the products ambazo pia ni very natural na yenyewe nimeipata from Zuri House of Beauty. So if you use this, baada ya kumaliza process zote zile, it calms down kwanza the skin. Kumbuka umesafisha, umefuta na nini, so ngozi iko kwenye tension. So this inakusaidia kuifanya ngozi yako i relax, i calm down, ipumue, yani upate ile hali fulani ya pumziko kwenye ngozi yako, yani you feel good. Then baada ya hapo pia ina add more, inakupa zile effects za aloe vera pamoja na cucumber, tango kwenye ngozi yako. So this is the last thing that I'm going to use, na baada ya hapo nakuwa nimemaliza routine yangu ya kusafisha ngozi baada ya makeup. I can go to sleep, I can just relax, I can go out and I will look perfect. So thank you.